Catherine Imuragate, KTN News, Nairobi.
Now, tens of flower farm workers and their school-going children in Naivasha have been hit by yet another tragedy after another school in the flower-growing region was closed down. Karuturi Secondary became the second school to close its doors in a span of 3 months, putting the future of over 200 students at stake, even as parents prepared for the second term. The closure follows the move by receiver manager who took over the Karuturi flower farm to sell all the assets of the farm that at one time employed over 3,000 workers. The closure of the school that for over 8 years has been run by parents comes a couple of months after the nearby Oserian Secondary School that has also been run by a flower farm closed down. According to Olkaria MCA Peter Palanga, the move was a double blow to the area.
Soma miezi miwili ama mitatu kuanzia Januari, sasa hivi ni April. Sasa hizi tena hii shule inafungwa. So ni jambo ambalo hata linahangaisha wanafunzi, it is torturing even the concentration of wanafunzi, haswa yule aliyebadilishwa sasa ako hapa tena anaambiwa tena abadilishwe. For sure, seriously speaking, kama mwalimu tunaona kwamba hawa watoto tuna intervene ama tuna interfere with their education.
Tunataka tujue hatima yetu, watoto wetu watasoma aje juu shule inafungwa, na shule inafungwa tu, yani inafungwa tu ni kama tu kushtuliwa tu, wazazi tulikuwa tumejipanga. Sasa tunataka tuambiwe saa hizi katikati ya mwaka tutapeleka watoto wetu wapi shule?
Sema walikaa pamoja Ministry of Education na Karuturi Limited, hiyo receiver, na wakaongea ya kwamba shule inafungwa. Na kulingana venye nyinyi wenyewe mnajua siku hizi system imebadilishwa education. Kutransfer mtoto is a very big problem. Ya kwamba unaweza pata sahi mtoto alisa register hapa, utapeleka yeye shule ingine namna gani? Unajua hiyo ina tu confuse na tumekuwa stranded kabisa.
Now, the Ministry of Agriculture has denied supply